Wazee katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, walikuwa na sherehe aina yake. Ni baada ya kikundi kimoja kutoka kanisa la Katoliki kuwapa sherehe na dansi kuwakumbusha zama zao. Nikupe taswira ya hali ilivyokuwa wakati wa sherehe hizo maalum. Tazama. Ni densi za kujikumbusha ujana wao, miaka ambayo ilikuwa zama zile, na hapa walicheza kwa utaratibu ikizingatiwa uzee wao kwa sasa. Walipamba sherehe na tabasamu za uzeeni zilizojaa nyuso ambazo zimekula chumvi kiasi chake, lakini zilizojaa furaha, huku wengine wakivunja mifupa bila meno. Hawa walipata nafasi ya ulimbwende ambapo walipambwa nywele za kichwani na ambazo zilipendeza, kwani zinachanganya rangi ya nyeupe na nyeusi. Hawa nao walipata utunzaji wa mikono almaarufu manicure. Wazee hao wanasema changamoto zao kuu maishani baada ya kuwa wakongwe ni umaskini, magonjwa ya uzeeni pamoja na kutelekezwa na wapendwa wao. Ila siku ya leo Wasamaria hawa wema kutoka Martha Mary Campillo wamewatembelea na mazuri ya kuwapunguzia presha.
Ukiona mama ni mkongwe na anakamatiliwa juu na tunacheza na yeye, na yeye ni bibi yangu, wewe unafikiri wewe hufurahi?
Ikiwa unatengenezwa nywele unafurahi, unatolewa nywele inabomolewa, unashonwa tena.
What we have done is that with them we have started different groups. There are those who are making sweaters because we realize that there are those who are making sweaters.
Aidha, wazee hawa walipata mafunzo ya kujiliwaza pale nyumbani, kwa mfano ushonaji.
Tunaketi chini, tunashona, tunakuwa tukitegemea hizi vikapu ili ziweze kutusaidia.
Wazee hao wanasema taifa lina changamoto kuwatunza wazee kati yao ili kuwapa raha katika siku zao za mwisho mwisho duniani. Lois Wangoi, NTV.